Domo hiyo naijua. Tuzo bana, mimi nini? Mimi sijali. Hiyo tuzo tu ya Tanzania sina, nitakuwa trust. Pacome kiboko yangu, mimi ndio kiboko yake, uliza vizuri. Yaani ukiona mimi kwanza mmeingia kwa Pacome, ngoja niwape habari kamili. Niwashe na hisi. Ana mnataka niwape ubuyu. Kumbe mnautaka ubuyu. Mimi sipendagi kujibu. Sipendagi kudhalilisha watu, sipendi kumuongeleaga mtu. Huyo bwana nifungia mlango majirani asije akasikia maneno mazito, kapewa notes. Huyo bwana mnayemuongelea hapa Pacome, si Pakamu, si Pago. Yeye ananijua, tunajuana, tunatambiana. Umeelewa? Kama habari hajaziongea Juma mjazisikia, mnataka niongee na mimi, niwaambie tena. Mimi nikikaa kiti watoto wote wanataka kukaa. Hivi ushaikuwa ile una Mungu amekuumba tu, yani una upako, una ile wanasema zali, eh? Una zali kiasi kwamba ukitembea na mwanaume watoto na mimi na wao wakitembea nao watafanikiwa. Kwa mimi wanaume wengi niliwahi kutembea na watu wengi wasichana maarufu wanawatongoza na wanataka kuona kwa sababu umesikia katembea na Gigi. Yaani mtu anakuchukia wewe lakini anataka kwenda kwenye zali. Sasa mimi na kitu kimoja, mimi sigombanii pipi. Sigombanii kidude cha mtu, sigombanii uume. Yaani sigombanii mwanaume ever. Kama mwanaume ananipenda atanigombania yeye. Kwa nini mimi nianze kurusha mawe, nirushe ngumi, yeye katulia ka relax? Kwa hiyo iko hivi. Wewe umeenda sehemu umemng'ang'ania bwana, unategemea sio mimi nikupigie simu. Eh, nimesikia mimi nikisikia baby na kublock wewe na wewe mshenzi mwenzio, nendeni mbele. Sichanganye mimi. Yaani sitaki maelezo. Sitaki kujua ilikuwaje. Na wewe bwana mimi sikumbuka baby ilikuwa mchezo. Ananionga, ananipa mapesa, ananijali. The guy Pacome, Pacome amebaluza. Sitaki kumuongelea tu sababu unajua tena mambo mengi vingine. Lakini babe, oh my God. Mengine afu na uko downstairs ana moto. Utafanya nimrudie bure mama mimi naye. Kwa Pacome sio tu mpira. Na kitandani anaucheza. Ah, jamani, mna Tadija. Wewe Pacome nani yako kwangu? Eh?
Ntia ubaya sasa Shemeji.
Si useme. Sasa hazo utakao tuwe public figure. Kuna watu masaidi chiki. Hivi wewe mwanaume vile alivyotailiwa. Nyembe ngwa. Mm? Unategemea na mwanamke mmoja. Yaani maumivu yote aliyopitia siku anatailiwa akupende wewe tu. Tuko sisi tu hatuna baya Bi Aisha, ukiwa mke mwenza sawa, ukiwa kimada sawa. Yaani nilipofikia maisha yananipeleka very less na kodi na ada. Maisha yananipeleka very less, kodi, ada, watoto, baby, familia. Wana unashika tu hela umelipwa leo. Unasikia bibi kameza panga. Yaani ndio unataka kutoka muda unasikia mtoto mguu uinukie, nataka sijui nini, tumbo linamuuma, anaalisha. So mimi sina huo muda wa kukaa chini. Mimi.